Na mtoto pia kumbe.
Zoezi la utoaji wa vyeti vya kuzaliwa bure kwa watoto zaidi ya 59,000 wenye umri chini ya miaka 5 katika halmashauri Ikungi limeng'oa nanga, ikiwa ni kuhakikisha watoto wote wenye umri huo wanapata vyeti vya kuzaliwa, hivyo kuondoa usumbufu waliokuwa wanapata wazazi na walezi katika kutafuta vyeti hivyo. Onyo linatolewa kwa viongozi au watu watakaothubutu kuvuruga zoezi hilo.
Natoa maelekezo kwamba yeyote atakayekiuka misingi ya utendaji wa mpango huu kwa makusudi, hatua zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Na kwa sababu ndani yetu humu kamati ya ulinzi na usalama tupo, tutaomba wajumbe muwe mnatoa taarifa mnapohisi jambo lolote, ili tuchukue hatua stahiki mapema ili kukomesha tatizo hilo, mpango huu usiwe kikwazo kwa wananchi wetu.
Je, halmashauri ya Ikungi imejipangaje kuhakikisha usajili wa watoto wenye umri chini ya miaka 5 unafanyika kwa asilimia 100?
Kwa hiyo hapa katika halmashauri tunachukua lengo hili lile lile la kusajili watoto wote kwa asilimia 100. Maana yake watoto wote 59,966 tunataka tuwasajili kwa asilimia 100.
Baadhi ya viongozi waliopata nafasi ya kutoa salamu pamoja na kuishukuru serikali kwa zoezi hili wanawahimiza wananchi wachangamkie zoezi la utoaji wa vyeti bure vya kuzaliwa kwa watoto wao.
Tulikuwa tunapata shida sana cheti cha kuzaliwa watoto. Ndugu zangu, tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo hiki ambacho ni kizuri sana.
Mpango huu utatumia simu za mkononi kwa ajili ya kutuma taarifa ambazo zitaingia moja kwa moja katika kanzidata ya RITA.
Kwa mujibu wa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA, watoto milioni 2.9 mpaka sasa wamesajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa nchini. Emmanuel Amasi, Azam News, Ikungi, Singida.